Biha umri la ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi la ilaha illa Allah adkhul biha kabri la ilaha illa Allah alqa biha rabbi la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا مصطفانا معلمنا حبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يخشاها. يقول الله في حقه يا حبيبي يا محمد لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyida al-uqalai wa ya khayra al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu Waislamu, Allahu akbar. Kwanza tunamshukuru Allah kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Allah kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa yule mbwa wa Ashabil Kahfi, shukran kaka, alipata jina ndani ya Qur'ani yule mbwa kwa sababu tu kaandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda sana Mtume, na kulithibitisha hilo ni zile siku alisema inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume amepewa dua awaombee watu wake, nami nikapewa, na wao washaomba, lakini ya kwangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yaum alqiyama, nimeificha, nimeiweka hakiba kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama hatujamuona, ndo tuko hivi tumekaa kwa ajili ya kusikiliza fikra yake. Hebu naambieni, tungemwona ingekuwaje? Wale tabiina walikuwa wakimfuata Aba Abdurrahman. Aba Abdurrahman ni Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab. Abdallah bin Umar ibn al-Khattab ni katika abadi la watano. Kuna wale Abdallah, Abdullah bin Jabir, Abdullah bin Mas'ud. Hawa wana historia, wameishi umri mrefu, wamekaa umri mrefu na Mtume, wakasoma mengi, na hata baada ya kufa Mtume walipata umri. Kwa hiyo tulisoma mengi kutoka kwao.
Na huyu ana hadithi 2586 katika wale saba bora wapokezi wa hadithi. Huyo wa kwanza Abu Huraira na hadithi 5374. Magwiji hao. Sasa huyu walikuwa wakimfuata matabiina, walikuwa wakimwambia ya Aba Abdurrahman, a antum raaitum rasulallahi biayunikum hadhihi, hebu naambie, hivi kweli nyinyi ni watu mlimuona Mtume sallallahu kwa macho yenu kabisa hivi mmemuona hasa? Ambia naam, nahnu raaina rasulullahi biayunina hadhihi, sisi ni watu tumemuona Mtume physical, jisman wa ruhan ma'an, kimwili na kiroho, live bila chenga, tulimuona Mtume yule. Bwana anasikitika, ya reit a antum kallamtum rasulullahi bialsinatikum hadhihi, ninyi ni watu ambao mmemzungumzisha Mtume hasa kwa ndimi zenu hizi. Ambia naam, nahnu kallamna rasulullahi bialsinatina hadhihi, tumeongea naye kwa ndimi hizi. Hal antum, je, nyinyi ni watu ambao mmemkamata Mtume, mmeshikana naye biaidikum hadhihi, kwa mikono yenu hii? Ambia ni sisi tulimshika Mtume kwa mikono yetu. Yule bwana akaambia tibitum, tibitum, mmepata bahati kubwa sana, hongera yenu. Na yule Aba Abdurrahman akamwambia hal ukhbiruka mimma sami'tu an rasulillah. Sasa unaambia nimepata bahati, sina mimi nikwambie niliyoyasikia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi nilikuwa nikimsikia Mtume asema waditu, natamani. Mtume alikuwa akisema hivi, ishtaqa qalbi ila ikhwani ila ahbabi, natamani kuwaona ndugu zangu, taka kuwaona jamaa zangu. Tukamuuliza lasna ikhwanak, kwani sisi sio ndugu zako? Ambia antum sahabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni masahaba zangu, wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi hasa man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka. Wa amana bi walam yarauni, alafu wakaniamini hata hawajaniona. Inshallah watu wenyewe ndo sisi. Na akaongeza Mtume asema tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu peponi, au ni mti mzuri peponi. Atapata aloniona akaniamini, kisha akahesabu thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad asema mpaka mara 7. Hizi zote mara zote hizi ni za nani? Ambia liman amana bi wa lam yarani, kwa kila yule ambaye ameniamini hajaniona. Kwa hiyo picha inaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallama alitamani hasa kukutana na sisi, na alikuwa akisikika akisema watakaonipenda zaidi ni wale ambao walikuja hawajaniona. Na ni kweli tunampenda, nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad, kwake tumekufa tumeoza. Tabiina hawajamuona Mtume walichanganikiwa, mpaka mmoja anakuja kwa Sina Anas ibn Malik. So Anas amepelekwa kufanya kazi kwa Mtume chini ya miaka 7, amemtumikia miaka 10. Pazia la kwanza, pazia la pili, ukiingia unaingia ndani kwa Sina Anas ibn Malik. Sasa alikuwa akienda tabina moja, anakamata ule mkono wa Sayyidina Anas, anasema hadhihi yadun au hadha yadun massat Rasulullah, huu mkono huu ulimgusa Mtume, anapangusa, yatabaraku fiha, anapata baraka ule, huu mkono huu ulimshika Mtume Muhammad. Mpaka baadhi ya sahaba wanasema kuwaambia tabina, aisee, we Mtume angekuona angekupenda sana.
Lakini hawa masahaba hawa, ile bahati yao kuishi na Mtume, kuamiliana naye, walichangamka, walichukua al-asrar, walichukua siri kutoka kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtizame Sayyidina Anas ibn Malik, ana siri nyingi, na ukizipata siri hizo wewe kufanikiwa ni kawaida. Alichota siri kwa Rasul. Sayyidina Anas aliombewa dua mahsusi na Mtume awe na watoto wengi na mali nyingi. Alikuwa malayina almuslimina, alikuwa na pesa na alikuwa na watoto wengi. Aliondoka, aliacha watoto 300 duniani. Kuna bwana mmoja aitwa Hajjaj bin Yusuf Athaqafi. Hajjaj hajawahi kubakiza mtu, hajawahi kubakiza mtu. Akimwita mwanachuoni kwake watu wanaanza kupiga inna lillah, harudi, lazima auwe. Hajjaji alikuwa anaua watu sana. Alikuwa akipita akisalisha hizi shakli hizi fata kasiri dhamma aliweka yeye. Akipita mbele hapa anasalisha, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ihdina siratal mustaqim, maliki yaumiddini. Anarudi amekosea aya, bismillahir rahmanir rahim, anaenda kwa utaratibu, lakini baadaye salamu alaikum warahmatullah, alafu anauliza nani alinirekebisha wakati nimekosea? Fulani. Anatoa panga pale pale, anakata shingo yako. Na mara nyingine tu akimaliza kusali msikitini anasema burtuqal nadhij, machungwa yameiva, yani machungwa ya shingo za watu. Akijisikia anakata watu wote humu msikitini, habakizi hata mmoja. Na watu walikuwa wakimuogopa, na alikuwa ni alim. Mpaka sasa watu kumpa mawaidha wanaogopa. Huyu Abdallah bin Umar Aba Abdurrahmani kauliwa na Hajjaji. Sayyid bin Musayyab mfasiri wa Qur'ani, kibaru tabi'in, kauliwa na Hajjaj bin Yusuf. Mpaka watu wakawa wameandika kwenye mimbari yake, wama lidhalimina min ansar, madhalimu hawanusuriwi. Wanaogopa kumwambia, yupo huyo mzee, andika na chaki hapo, waambie madhalimu hawatonusuriwa. Akishakuja kwa sababu ni msomi, anafuta naye anaandika aya, qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur, kufeni kwa hasira zenu, kul mutu bighaidhikum. Akijibu kwa namna hiyo. Hajjaji hana maskhara anavyoua watu, lakini watu wenye siri, watu wenye siri. Alikuja Sayyidina Anas, aliitwa, na ukienda urudi, nitieni Anas. Anas alomtumikia Mtume ana siri. Anas ibn Malik alikuwa mtu mzima sana, mpaka baadaye hawezi kufunga saum, akawa anatoa kibaba, na kile kibaba akawa anakitoa mara nyingine cha mwezi mzima, ili asitoe kila siku kila siku. Sasa Sayyidina Anas ibn Malik akawa hawezi, akamwambia wale askari walipokuja kumkamata, akaambia mwambieni Hajjaji siendi. Maaskari wenyewe wameshangaa, ndio siendi hivyo, nendeni mkamwambie. Ambie una hatari. Wakaenda wakaambia kamleteni tena. Askari wakaja akamwambia, mzee, wallahi tunakuheshimu, wewe ni sahaba wa Mtume mtukufu, yule bwana unamjua mambo yake, hata kuua, tunakuomba tu uende ukamsikilize. Tunaona haya, tunaogopa kukushika. Kwa sababu nini? Una siri nyingi kutoka kwa Mtume. Siri ni amali. Akaenda pale akamwambia, kwa nini Anas nimekuita hujaja? Akamwambia, kwanza mimi mtu mzima kuliko wewe Hajjaji, huna adabu ya kuniita wewe, takiwa unifuate mimi. Lakini pia wewe hapo Hajjaji, si ndo una shida na mimi, nifuate sio uniite. Ambia Anas, unanijibu hivi? Ambia nikujibu vipi? Anas, nitakuua, unanijua.
Sijabakisha mtu. Akaambia, ama hilo la kuniua wallahi huwezi, huwezi, uwa wengine, lastu ana, huwezi, na kama unaweza fanya sasa hivi nikuone. Akashindwa kumuua, akamwambia nitafikiria. Likawa gumzo nchi ya Maka nzima, Anasi amekuwaje? Anasi hajai kuacha mwanazuoni yoyote. Akaambia, nilivyotoka nyumbani nilisoma dua, sami'tu rasulillah, siri hii kanipa Mtume Muhammad. Ndo istilahi za hizi kundi midhakarat, na ndo maisha. Mtume anambia tamka maneno mujazul mabna walakinaha adhima almaana, maneno madogo tu lakini yana siri kubwa. Aliniambia Mtume, ukitoka nyumbani sema hivi, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Hapo tu usiendelee. Malaika anasema uhdita wa kufita wa uqita. Ukisema maneno hayo uhdita, ushaongozwa, upotei Sheikh, hutapeliwi Sheikh, huharibiwi dini yako Sheikh, huendi zini Sheikh. Uhdita wa uqita, umeokolewa Sheikh, umeokolewa na kila balaa, umehifadhiwa. Haya maneno bwana, wallahi huu mwaka wa 15 kila siku nayasema, kila nikitoka. Nilivyotoka Dar es Salaam nikasoma maneno haya, kwa sababu natembea na gari. Hivi sasa nimetoka Singida, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah Allahumma an uzilla au uzalla au udhilla au udhalla au adhlima au udhlam au ajhala ayujhala alayya. Hizi dua ndo silaha ya muumini. Hizi dua ndo zinafanya mambo makubwa, hadith wala haraj. Mtume anasema sihofii huu umma, watakosa vitu, watakuwa mafukara, watakuwa wachache, adadan wa udadan. Nachowahofia dhuful yaqin ala Allah, udhaifu wao wa kumtumaini Allah. Imani ina muujiza mkubwa kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipromo sehemu nyingi sana ndani ya Qur'ani. Qur'ani mnavyoiona, Qur'ani ina maneno haya. Qur'ani yenye juzuu 30, sura 114, herufi 300,000 na katika herufi zake zinagawanyika nusu ya Qur'ani huku, nusu ya Qur'ani huku. Katikati ya Qur'ani katika suratu Kahf, katika neno waliyatalattaf, waliya nusu ya Qur'ani, talattaf nusu iliyobakia ya Qur'ani, password za Qur'ani hizo. Sasa hii Qur'ani ina maneno haya matano. Neno la kwanza karibia aya 700, at-tauhid, wahidullaha fa inna tauhida au fa inna tawahida ra'su ta'at wattaqullaha fa inna taqwa milakul hasanati. Tauhidi, watu wampwekeshe Allah. Na katika aya zilizoshuka na tauhidi kuna aya katika suratu Zukhruf. Sura hii inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina. Hii ilishuka Mtume wakati yuko pale safari ya Isra, ilishuka kwa kuliwaza. Hii aya ni kubwa ya tauhidi peke yake, ilishuka na malaika 20,000. Na aya hii ni katika aya sita chache ndani ya Qur'ani, sita hazikushuka ardhini wala mbinguni. Hazikushuka hapo, zilishuka sehemu nzito ambayo hakuna kiumbe ashai kupita. Nuru zote zinakomea pale Sidratil Muntaha, pale alipoambiwa na Jibril, sir ya Muhammad, taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu. Hii ni makamu yako wewe, ukienda unapita, mimi nikienda na kufa hapa, sina pawa hiyo.
Asra bika Allahu laila, Mungu akakupeleka usiku, hata balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yus'a ala qadamin. Mtume alipasua sehemu ambayo ubawa wa Jibril ulifinywa pale. Alipofika sehemu ile, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, aya hizi sita akazipata pale Mtume Muhammad. Sehemu ya kwanza tauhid, sehemu ya pili at-tabshir, sehemu ya tatu indhar, lakini sehemu ya nne ya Qur'ani qasas. Yani sehemu ya pili tabshiri, details za pepo zote. Sehemu ya tatu indhar, maonyo ya moto yote, na sehemu ya nne qasas. Fungu kubwa la Qur'ani mwa Bwana ni visa. Hivi visa ndo vinaleta imani. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Kila visa tunavyokupa tunataka ile imani yako iwe madhubuti, iwe stronger juu ya ukubwa wa Allah. Lakini pia sehemu ya mwisho ya Qur'ani, sehemu ya mwisho ya Qur'ani ni adua, ni dua mabwana, sehemu ya mwisho ya Qur'ani. Ndio maana waambiwa ukichukua msahafu huu, msahafu Suratul Fatiha ndio inatafsiri Qur'ani yote. Manake haya mambo matano yote yamo ndani ya Suratul Fatiha. Ndio maana Suratul Fatiha ina majina mangapi? Manne. Hii inaitwa Suratul Sala, sura ya kusalia, lakini pia inaitwa Suratul Fatiha, maana yake dibaji, ufunguzi, mwanzo wa Qur'ani. Na imekuwa dibaji kwa sababu ndio sura ya kwanza kushuka nzima nzima. Suratu Alaq ilikuja vipande vipande, zilikuja sura aya 5, iqra bismi rabbikal, lakini Suratul Fatiha jumla jamala, na ndio maana imeshuka na malaika wengi kuliko zote. Nazalat maaha 80,000 malak, imeshuka na malaika 80,000. Sheikh, sura nzito hii inaitwa Suratul Sala na inaitwa Suratul Fatiha na inaitwa Ummul Quran, mama wa Qur'ani yote, kwamba yale maneno matano nilokuambieni yote yako hapa. Lakini pia inaitwa Sab'u Mathani, yani aya saba zenye kujirudia rudia. Kila panaposomwa jambo, kila rakaa lazima isomwe tena, ni sunna kuirudia rudia. Sasa hii Qur'ani ukiacha kabla fungu la dua, ili fungu la visa ambalo ni kubwa sana, ni kutengenezwa imani. Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah, aya nafikiri nambari 30 Tauba. Waqalat nasara almasihu ibn Allah dhalika qawluhum fi afwahihim. Wazi wazi Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mungu. Wazi wazi Mayahudi wanasema, Manasara wanasema Isa ni mwana wa Mungu. Dhalika qauluhum, hivyo hivyo maneno yao kutoka midomoni mwao, yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qablu. Haya maneno wanafananiza na makafiri waliopita kabla yao. Ina maana wanaosema sema maneno haya ni wengi. Zamani kuna kundi lilipita, wao walikuwa wakisema wal malaikatu banatullah, malaika ni daughters wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto wa kiume wawili, Uzair na Isa. Halafu na hao wanasema wasichana wa Mwenyezi Mungu ni malaika. Ndio maana watu wakichora picha ya malaika wachora kama mwanamke mrembo, na haya ni makosa. Na Allah akachukia, asema sabani ibnai Adama aishatamani ibna Adama, alintukana mwanadamu, antaqula ittakhadha arrahman walada, kusema mimi nina mtoto. Sasa mtume kuvunjiwa vunjiwa vitu kama hivi, akawa anapewa visa. Kisa kimoja tu tumwache Isa. Uzair huyu ni nabii wa Allah, Lakini hadithi nyingine ni mja mwema. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, katika Surat Bakara habari yake hii. Uzair siku moja alifunga safari. Katika safari yake alichukua matunda ya tini yanayopatikana katika nchi ya Palestine na zabibu kidogo na wakhubs na mkate, na transport yake ilikuwa punda. Akaenda safari mpaka akapita mji mkongwe, watu wamekufa. Akaona na fuvu la kichwa la mtu, akatizama watu hao washakufilia mbali. Hal yuhyi llahu hadhihi ba'da mautiha, kweli Mwenyezi Mungu atamfufua huyu tena? Ibn Kathir asema wala si mashaka, ni ule kushangaa tu, kweli atafufuliwa kwa hali hii na Allah atafufua. Mtume anasimulia kwa niaba ya sisi visa kutengeneza imani, na vimejaa ndani ya Qur'ani visa. Alivyosema neno lile tu, fa amatahu Allahu miata am, pale pale Mwenyezi Mungu akampa usingizi wa karne moja, miaka 100 kalala. Thumma ba'atha, baada ya miaka 100 kapiga chafya kaamka. Alikufa miaka 100. Tena tizama miujiza ya Allah, alilazwa fi sadri nahar, mwanzo wa mchana saa 4 asubuhi ndo alilala, alafu akaamka saa 10. Alivyoamka pale, mbona njaa inaniuma kiasi hichi? Akapita malaika Jibril kwa sura ya kibinadamu. Alivyopita pale akama, kam labithta, e bwana, umekaa muda gani hapa? Mwenye asema labithtu yawman au ba'dha yawm, bwana mimi nahisi nimekaa siku moja, maana nililala saa 4 asubuhi naona saa 10 au pengine nusu siku, maana usingizi ulinipitia, nimechoka. Anamjua mtu wa kawaida, ambia babu, nimechoka, wewe acha tu nilivyokuwa hoi. Akaambia bal labithta miata am, hapa miaka 100 umelala Sheikh. Ambia miaka 100 vipi Sheikh? Ambia umelala miaka 100. Miaka 100? Ambia haiwezekani. Fandhur ila himarik, wewe ulikuja na punda? Ambia naam, nimekuja na punda. Hebu mtizame. Kumtizama yule punda, kashaoza mifupa, maskeletoni tu yale ya miaka 100, anaona mifupa ya mbali kabisa. Alafu akiangalia sehemu imekuwa miti miti. Maana hata hapa msikitini ukija miaka 100 ijayo hapako hivi tena. Kila akiangalia njia alojia haoni. Anasema miaka 100. Akaambia ngoja tukupike, tukutengeneze yakini. Yakini tu ndo muhimu, ndo darsa. Fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Angalia kile chakula chako. Maanake alivyofika pale kwenye mti, alishuka zile zabibu na tini azikamua, akatengeneza juisi, akauchukua ule mkate wake akauroesha ulainike yale, ile anausubiri si ndio usingizi ukampitia. Fandhur ila ta'amika, tizama chakula chako. Kukitizama kaona mkate ndio umelainika. Washarabika, tizama juisi yako. Lam yatasanna, ay lam yataghayyar, havijachacha havijaoza. Si ndio maana akamwambia nimelala asubuhi, si unaona juisi ishakuwa sawa. Ambia kidogo kidogo na punda. Sasa hapa shughuli sasa. Sasa huko punda huu mtihani. Akaambia sasa bwana, tunataka tukufanye wewe uwe aya. Aya ziko mbili Wa min ayatihi an dash dash, miongoni mwa aya zake. Aya ziko hizi au mafungu haya, kuna ayatun mar'iyya na kuna ayatun maqru'a. Kuna aya za kusomwa ndio hizi za kwenye msahafu, ni shahidi zake tumtambue, lakini kuna aya za kuona majabali, ardhi, watu. Sasa akaambiwa wewe, tunataka tukufanye na punda yako aya ya kutizamwa, watu wajue ukubwa wa Allah kupitia wewe, wala sio uitwe mwana wa Mungu, wajue ukubwa wa Allah. Sasa wewe tulikulaza Miaka 100 na hujaoza. Punda wako wanasema pale alivyolala, alilala na miaka 40. Alikuwa ni mzee wa miaka 40 kama mimi tu. Na mimi mwaka huu nishapata miaka 40, ndio Uzairi alilazwa miaka hiyo. Sasa hii miaka 40 kalala, kaamka na ile ile 40. Allahu akbar. Hamna uzee, hamna ngozi imejikunja, yani yuko fiti. Akaambia kwanza angalia tunavyomfufua punda wako. Akaona mifupa inajiunga ile, mara nyama zimevaa manyoya, naksuha lahma, falamma tabayyana lahu qala a'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alivyobainikiwa na ukubwa wa Allah akasema wallahi nimepata yakini Allah ana uwezo juu ya kila kitu. Imani imezidi. Akaamka na jazma, naenda kufanya dawa, naenda kumtangaza Allah. Sasa njia zimepotea, njiani akakutana na kizee. Kile kizee ni kiziwi, ni kipofu, hakioni. Akamwambia yule bibi, ayatuha alajuza hal taalamina aina baitu Uzair. Samani bi kizee wewe, hivi unaijua nyumba ya mzee Uzairi? Miaka 100 pashamchanganya. Yule bibi akasema la ilaha illallah, usinitajie Uzairi, mcha Mungu wetu, miaka 100 iliyopita alitoweka, yeye mwenyewe hata haelewi kama kweli miaka 100 sikuwepo. Akaambia basi nikikwambia ni mimi utaamini? Akaambia siwezi kuamini kwa sababu kana Uzair mujabu da'wa. Angalia fungu la mwisho la dua, waja wote wema dua zao zinakuwa makubuli. Kana mujabu da'wa, ilikuwa dua yake akiomba inapita kwa Mwenyezi Mungu, na mimi sioni. Kama we ni Uzairi ninayekujua, niombee dua nione. Asema Allahumma athil basara hadhihi lajuza, hii kazi ndogo, Mungu mpe aone. Akaona. Ambia Uzairi, mbona umekuwa kijana tena? Bibi kazeeka, na kati Uzairi ndo alikuwa mkubwa. Akaambia tuyache mama, habari kubwa, nipeleke tu nyumbani kwangu. Sasa wanasema ulama usira au ulama tarikh, kule nyumbani Uzairi alivyoondoka alimwacha mtoto wake. Kwanza alimwacha Hausigeli. Yule Hausigeli alimwacha na miaka 20. Yeye ana miaka 40, kamwacha Hausigeli ana miaka 20. Hivi sasa atakuwa kibibi cha miaka mingapi? 120. Uzairi yuko ile ile 40. Lakini cha ajabu kabisa, alimwacha mtoto wake wa kiume ana umri wa miaka 18. Aliondoka na mtoto akamwacha ana umri wa miaka 18. Anarudi anamtafuta yule mtoto wake mdogo wa miaka 18, kamkuta babu hawezi hata kutembea na umri wa miaka 118, kizee, eti mtoto wake. Ye mwenyewe akasema hii shughuli sasa, nikamsalimie yule babu au anisalimie? Mbona pana shida hapa? Alivyofika pale haamini, ikabidi aanze tu, mzee, mjukuu wangu. Ambia we, mi babako sio mjukuu wako, sawa? Ah, baba, Allahu akbar, baba. Sasa yule mtoto wa Uzairi akawa amezaa mtoto, yani yule mtoto wa Uzairi akazaa mtoto, huyo mtoto ana umri wa miaka 80, yani ana umri mara mbili ya babu yake. Angalia Allah huyo. Yule mtoto alivyosema, babu, baba, mbona huyu kijana anafanana na sisi? Ambia we, huyu babu yako ndo kanzaa mimi. Angalia miujiza ya Allah hii, ili Allah tu aoneshe kudra yake. Sasa mwisho kabisa Uzairi akasema, jamani, nitafutieni wazee wangu. Akapelekwa katika nawad, katika klabu yake, maskani yake. Wakaambia Uzairi karudi jamani, Uzairi. Hao wazee wenzio wana miaka 200 300 wako hoi.
Uzairi karudi, Uzairi. Walipofika kumuona wakamuona kaze kijana mdogo, wenzie washachwa, huyu Uzairi kitukuu chake bwana. Asema jamani, ndio mimi. Ambia kama we ni Uzairi. Uzairi alikuwa anaijua Taurati ilipo, atuoneshe Taurati ilipo. Alikuwa ameiweka katika pango, lakini anna ardhaata, ikawa mchwa wale washaila haisomeki, akaitoa haisomeki. Fajaa burhanani minasama, zikaja burhani mbili katika mbinguni zikaingia katika kichwa chake, akaikumbuka Taurati yote. Akawaambia Mayahudi, achukueni kalamu na peni muandike. Huyu akaifanyia tajdidi, akaihuisha upya Taurati Uzairi. Walivyoyaona haya Mayahudi wakasema, Uzairu ni ibnullah, huyu ni mwana wa Mungu. Sasa hizi simulizi zote hizi lengo ni kumtengeneza mtume imani na yakini, imani na yakini. Mabwana, imani ni mtaji. Mtu asikubali kabisa imani yake ikapotea. Imani ni kitu ghali, ajitahidi sana sana aishike imani, aihifadhi, kwa sababu kuna wezi wengi sana wa imani. Dunia inaiba imani. Ibilisi ndo kila kukicha anakuletea vitu ambavyo vitaunguza imani yako. Lakini imani ukiwa nayo, masahaba walikuwa wanacheka kama sisi, kanu kama antum, walikuwa kama nyinyi, wakicheka wakifurahi, lakini fi qulubihim, katika roho zao kuna imani kama majabali, na hazipungui imani zao, madhubuti kabisa. Kwa hiyo imani ni jambo moja muhimu sana, kwa sababu ukiishi kiimani, nusra na msaada wa Allah kwako rahisi kabisa. Hizi adhkari hizi habari zake kubwa ni kufuatilia tu. Cha kwanza upate imani, cha pili uanze kutekeleza. Wallahi tuna nyiradi za hatari, mpaka wanachuoni wasema ya man la lahu wirdun fa innahu kirde, asiokuwa na uradi huyu ngedere tu. Huyo Nabii Musa wakati amekaliwa kikao ili anyongwe, wajaa rajulun, akaja mtu kutoka mbali nje ya mji, alikuwa walii tu, kapiga tu dua zake mbili tatu hivi, basi huyo kapaa. Kamwambia Musa, innal mala yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Hamjui atakatoka wapi, lakini Allah akamtumia huyu walii wake. So imani ilikuwa madhubuti kweli kweli, imani ilikuwa madhubuti. Sawa jamanini? Hey, kuna bwana mmoja anaitwa Jureij. Sahibe Jureij. Huyu Jureij huyu Jureij anasema watakallama fil mahd arba'atun wa hum sighar, sio? Watoto wale mashuhuri, wale watoto mashuhuri walizungumza uchangani wanne, lakini ukweli wa mambo 10 ndo wamezungumza uchangani, 10. Huyu Jureij alikuwa mcha Mungu, anajificha polini huko, anamtawakala Allah, darweshi wa nguvu kweli kweli, la ilaha illallah, la ilaha. Lakini chokochoko za watu, huyu anafanya ibada kweli au anavizia wake zetu wakienda kuchuma kuni abake huko? Japo aliapizwa na mamake, kisa ndefu. Jureij, mwanamke mmoja mwasherati akasema, mimi nitakuonesheni kazi, ngoja nikamtoe udaruashi wake. Mwanamke akasubiri yameingia kwa period ili anaweza akashika mimba, akaenda kule. Alipofika kule akaanza kumchezea, akampa hila. Unajua kuna watu bwana ibilisi hawawezi. Jureji anaendelea na amali zake tu, hana hata wasiwasi. Lakini baadaye mwanamke akarudi, njiani akakutana na mchunga mbuzi. Mchunga mbuzi kumuona mwanamke mrembo akamwambia, usitake tutiane vitasa saa hizi, we mwenyewe tu jilainishe, nitakutia panga. Akashughulikiwa na mwanaume mchunga mbuzi, akapata mimba. Watu wanamsubiri, anatoka usiku porini, kachoka. Watu wasema, unaona alivyokuwa taabani, kazi ya Jureji hiyo.
Vipi mama? Ambia subirini, takwambieni. Mimba, mimba, mimba mpaka kazaa. Siku amezaa anawaita makadhi wa mji, hana udarueshi wote ule. Sikantia mimba bwana. Watu wanaenda kumchukua wali wa Allah, wanampa kisago. Huna udarueshi wote wewe. Wewe si nini? Ambia jamani kuna nini? Twende utajua huko huko. Ilikuwa zamani mtu akizini nkuuliwa tu. Lakini Jureij alipofika pale, jamani kuliko niambia mtoto wa zina huyu. Fanya mcha Mungu bwana, unabaka watu tu. Hey jamani, basi naombeni swali rakaa mbili niongee na Allah. Ambia swali lakini una lolote. Watu walomshika Allah. Alipiga rakaa hizi mbili tu. Akampiga yule mtoto tumboni, ambia we mtoto we, sema babako nani? Mtoto akazungumza, mchunga mbuzi kambaka mamangu, mwacheni Jureij. Watu walitetemeka, waliogopa. Vitoto vidogo hivi vinajua mpaka mawalii wa Allah. Unaona mchezo? Mpaka mawalii wa Allah. Tena akamwambia bwana, tunakutaka radhi, serikali nzima inakujengea kibanda cha dhahabu. Asema kile kile cha udongo mlichokivunja ndio hicho hicho nataka. Niacheni nikae huko huko polini, sitaki fitna zenu. Watu wamemshika nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na waja wa kawaida kutokewa na malaika ni kawaida. Wale waja waliojikabidhi kwa Allah inatokea mabwana. Nikwambieni kitu, malaika wanatokea. Tena hapa msishangae, pia yuko malaika, msishangae kabisa, kwa sababu malaika kwa vikao vya kheri imethibiti kutokea zama za Mtume Muhammad. Jibril alikuja tu amepiga kanzu zake nyeupe, shadidu mbayadhi thiyabi, shadidu sawadu sha'r, pamba kali, kakaa pale. Mtume akipiga bayana zake asema sadaqta, ah bwana umesema.
Naam.
Anasema faajibna lahu, bwana tulimshangaa. Anauliza afu kidogo tu takbir takbir, aliondoka. Mtume akauliza, ya Umar, atadri man saili, alikuja kuniuliza uliza fatwa hapa, unamjua? Ambia simjui. Ambia fa innahu Jibril. Sasa kama umjui Jibril ndo huyo. Jibril ana tabia hiyo. Angalia, amekuja mara mbili kwa kumaliza, nikupeta shikiri moja. Mama Maryam katika waliozungumza uchangani
Naam. Tayyib.
ni walia yule, amejikabidhi kwa Allah, ana imani thabiti, ana imani thabiti. Siku kaenda kisimani kule, Allah akamletea mtihani kwa uchamungu wake, farsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawia.
Naam.
Alienda kisimani akafuatwa na rajulun murabbaun, baba la miraba minne, halafu ni mwanamke peke yake. Enzi hizo kulikuwa kuna kijana mmoja anaitwa Takia. Shekhe huyo Takia manake mcha Mungu, yani wazazi wake walimuita hilo jina, lakini mshenzi mbakaji huyo anabaka kweli kweli wanawake, kila mwanamke anayemkuta lazima ambake. Takia. Sasa Jibril akatokea sura ya Takia akawa anamfuata Sayyida Maryam. Sayyida Maryam alimkimbilia Allah, a'udhu birrahmani minka in kunta, kama we nitakia wewe ninayekujua, najikinga kwa Allah na wewe. Akaambia mimi bwana ni mjumbe wa Allah, liahaba laki ghulaman zakia, taka nikupe mtoto. Akashangaa, acha uhuni na kujua, kaifa yakunu li ghulamun, we mtoto napataje? Walam yamsasni, bas sijapapaswa na mwanaume. Walam akubaghia, unaona neno, mi sio malaya kama wewe, Takia. Wanasema Jibril alibadilika. Usifike mbali mama, na kutengenezea mazingira, wacha nishike hizo nguo zako tu ili uzivue. Hapana, nikizishika tu nitakuonesha mambo. Akamshika kidogo, akampulizia, upepo ikaingia katika uterus, mama akapata usingizi, mimba chali. Sasa Jibril alivyo, yeye ni roho, akishika hata ukuta kama huu, basi unaongea nao ukuta. Ndio maana yule Musa Samiriyu wa Nabii Allahi Musa alitengeneza kile kijindama chake, Lakini aliona nyayo za Jibril, kila alipokanyaga Jibril akawa anachukua ule mchanga umepata roho ule, akakitia mdomoni, kikaanza kutoa sauti kile kindama. Asrar, siri. Watu wana siri. Mama Maryam alipopata mimba, ndo maana Sayyidina Isa alipata roho mapema, akazungumza uchangani, kwa sababu Ruhul Amin, mpenzi wa waja wema, anakuja. Kwa hiyo wewe ukiwa mwema, Jibril kwako kuja ni haraka. Kuna mtu mmoja anaitwa Shukurani, huyu ni sahaba Mtume, tumwache. Lakini kuna mwingine anaitwa Hayatu Qalbia. Huyu Hayatu Qalbia ni kijana ambaye ana sura nzuri sana Maka pale, mpaka akikutana na wanawake warembo wanaonekana wabaya. Sasa kwa ule uzuri wake akaoa wanawake wazuri sana, na alikuwa ni mfalme, akaoa wanawake wazuri, alafu wale wanawake wakazaa watoto 70, watoto wenyewe wa kike, watoto wakawa wazuri kuliko wazazi. Hebu niambie sasa, watu wakaja kuposa, ile kuposwa tu akawachinja watoto wake wote 70, akawachinja. Basi jamii ilimbadilikia, ni mfalme hana cha kufanywa, ha? Jamii ikambadilikia mpaka wake zake wanasononeka, hatuna cha kukufanya, lakini umefanya jambo gumu, kila mtu kamnunia. Ndo chanzo ikabidi aende kwa Mtume Muhammad, akaambia, na ufalme wangu nimefanya jambo, nimeudhi jamii, sijui kwa Mungu huko nkija nitapokelewa. Ndo ikaja ile kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim alla la taqnatu min rahmatillah. Ikaja aya hii kwa sababu ya bwana huyu, wale waja waliokata tamaa na rehma za Allah kwa kufanya israfu, madhambi, wasikate tamaa na rehma za Allah, wamkimbilie Allah tu, Allah atapokea. Sasa Jibril mara kwa mara akimjia Mtume huja na sura ya huyu bwana mzuri kweli kweli. Hata siku moja Jibril kamjia Mtume, wanaongea, mara yule bwana akapita kule. Ah, Mtume kashangaa, ala, mimi nikajua ni yule, kumbe ni wewe. Jibril akasema kumwambia Mtume, huyu yule bwana nampenda kweli kweli, mimi natamani angepita hapa akatusalimia kidogo, angalau tukapata baraka zake. Kisha Jibril akamwambia Mtume, huyu atakuwa minasabirina. Kumbe Jibril alikuwa anajua atakuja kuongoka, akamwambia huyu atakuwa minasabirina. Minasabirina ni kundi la masahaba ambao katika vita vya Hunaini kulizuka, Mtume kishauawa, Mtume kishakufa. Sasa masahaba wachache asema na afe asife, sisi ngangari, haturudi nyuma, hii dini tunaihifadhi imani. Basi wale wana fungu lao kubwa, wana cheo kuliko masahaba wengine. Na huyu Hayatu Qalbia alivyosilimu akawa miongoni mwa watu wale. Sasa Jibril alimtafuta urafiki, so atakuwa anajua atakuwa katika wema. Na sisi tukisimama na vitendo vizuri, marafiki zetu malaika mabwana, yani rehma za Allah na sisi mwanzo mwisho. Kwa hiyo dunia yetu iko hapa hapa msikitini. La mwisho, hii misikiti mnavyoiona, Mtume alifanya hizi ni ofisi za kufikia jamii. Yani hii misikiti imetengeneza dunia. Ndoa mpaka leo tunaoana na magoma na nini zilitengenezwa msikitini. Baitul Mali Muslimin, benki kuu ya Waislamu, ilitengenezewa msikitini. Jeshi la Kiislamu na silaha zake lilitengenezewa msikitini. Uongozi, vyeo, waziri, minister, sijui nani, mbunge, martaba zote hizi zilipatikana msikitini. Kwa hiyo mjanja yoyote dunia yake wallahi anakuja kutengeneza msikitini. Hatujui tu. Mankara Yasin, atakayesoma suratu Yasin mwanzo wa mchana, shida zake za kutwa nzima Allah anazisimamia. Atakayesali dhuha, ishraq, raka 4, anaongeza chumo la riziki yake. Atakayesoma suratu Waqia baina ya maghrib na isha, maisha haumsibu ufakiri katika maisha yake. Hatudumu na vitu hivi.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yani atakaisoma mara 110 akiomba jambo ndani ya masaa 12 amepata. Lakini ukuta madeni yametuandama na kati dhahabu ziko humu. Wanasema asokuwa na bahati habahatiki. Kwa hiyo inshallah tukome hapa, lakini tukiona makundi kama haya tusiyawache, tushikamane nayo na tusijione wanyonge. Kuja hapa ni nusra, ni kheri kutoka kwa Rabbul Izza Allah jalla jalal. Mtakuwa tayari insha Allah. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana shekhe wetu, asante sana.
Inshallah.
Saa 2 tena.
Naam, inshallah. Kwa hiyo tuyachukueni na tuyafanyia kazi. Amezungumza mambo mengi, lakini sisi tuchukue hata kama ni mambo mawili matatu tukayafanyia ni kazi. Hii ni baraka kubwa tumeipata msikitini kwetu kutembelewa na Sheikh. Kwa hiyo sasa hivi muda wa ibada umeshafika, tutoe adhana kisha watu.